Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Natumaini uko poa, uko good kabisa. Leo nimekusogezea story ambayo inamhusu mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano. Amekuwa gumzo sana kwenye social media, IG, Facebook, Twitter, kwa sababu ni moja kati ya mwanamke ambaye watu wengi walikuwa wanasubiri sana waone Zari Hassan, jamani, King Bae wake vipi? Mbona hataki kutuwekea public tumuone? Basi mdada Zari Hassan amechafukwa kabla ya kuingia 2020, akaamua kabisa ya kwamba huu ni mwaka mpya na mambo ni mapya ya kabla hajaanza mwaka mwingine, basi atuonyeshe kabisa ya kwamba na yeye anaye King Bae wake ya ambaye anaweza kumweka in public, watu wamuone, watu wajue kabisa ya kwamba na yeye yupo kwenye relationship, yuko kwenye love, ana date somebody. Maana watu walikuwa wanahitaji sana kumjua King Bae ni nani, King Bae yukoje, ni handsome zaidi kuliko ex wake. Tunamzungumzia Diamondplatnumz, na watu kiukweli wanazidi kufunguka kwenye social media, sana sana kwenye IG ya kwa sababu moja kati ya akaunti nyingi sana ambazo zipo za Zari Hassan huwa anapostiwa sana huyo King Bae, akionekana kabisa kwamba ni moja kati ya mkaka ambaye ana utofauti mkubwa na mkaka Diamondplatnumz. Yani ukimweka Diamondplatnumz na King Bae wa Zari Hassan ukiwalinganisha, unakuta kabisa ya kwamba handsome zaidi kuliko mwenzake HB. Si unajua tena ya hao ma celebrity wetu bana, huwa wanapenda vitu vizuri vizuri, vitu vikali, ingawa pia na mtonyo unachangia. Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Zari Hassan bana amekutana na mtu ambaye ni waadhi yake, wanaendana. Maana wanavyodis kwenye mitandao ya kijamii wanadai ya kwamba Zari Hassan amempata mtu ambaye wanaendana kwanza wote kimwili, alafu pia vile vile ni handsome kinoma noma. Kwa hiyo anafaa na hadhi ya kummiliki mama watano Zari Hassan, na pia moja kati ya kitu ambacho kila mmoja anakifurahia maana alikuwa mpweke sana. Lakini sasa mimi nataka nikusogezee story kulingana na Insta story ya mdada Zari Hassan, ambako juzi makati hapo aliweza kuposti akaweza kutuonyesha clip alikuwa na drive ya akawa anaimba ya alikuwa anaimba ule wimbo wa Lavalava ule ya kwamba penzi limekuwa sijui nini limechina, vitu kama hivyo hapo. Alafu pia akaweza kuimba ule wimbo ambao ameurudia tena. Kuna moja kati ya vacation alikuwa yuko nchini Kenya pamoja na Akothee, akawa anaweza kutuonyesha ule wimbo jamani, ya kwamba yeye anadekezwa sasa hivi, anadekezwa. Akatutupia clip kabisa huku anasing ule wimbo wa Mbosso ya kwamba yeye anadekezwa, alafu salamu ambazo anatumiwa ya huyo mtu ambaye anamtumia salamu, aamini tu ya kwamba zimemfikia yeye, analishwa vinono alafu anajilia vingi zaidi vizuri vitamu. Kwa hiyo mdada Zari Hassan akarudia tena kufanya kitendo kama kile, akaweza kuposti na ule wimbo wa Mbosso akatarget pale pale ya kwamba salamu ambazo anatumiwa jamani, waamini tu ya kwamba zimefika. Wale ambao mnamtumia salamu Zari Hassan, zimefika jamani salamu yeye, lakini hana shida tena, anadekezwa, analishwa vinono. Hivyo basi watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Zari Hassan anajiamini kiasi hichi, in case kwamba anakuwa anaposti anaandika, watu wakawa wanaumiza sana vichwa kujiuliza wasipate majibu. Lakini majibu yakatokea kwamba Zari Hassan those dedication ambazo yeye alikuwa anajirekodi huku ana drive akawa anaimba, zote hizo zilikuwa ziko kabisa directed kwa mkaka Diamondplatnumz ya kwamba yeye jamani hataki tena mapenzi ya mateso, kwa sababu ameshaona kabisa ya kwamba hayana maana. Ya ndivyo ambavyo yeye ameweza kuposti na ndio dedication nzima ambayo amemtumia. Yani of course bora waachane tu kutoka kwa Lavalava kabisa, ya kwamba yeye sasa hivi yuko na King Bae wake, anampa kila kitu ambacho anajisikia, anampenda, ana feel yuko special ya unajua, kwa sababu amempata mtu wake ambaye yani amekuwa kila kitu kwake. Kwa hiyo mdada Zari Hassan akaweza post clip kama hizo hapo, na watu kiukweli kwa namna moja ama nyingine wamefurahishwa, maana tayari ameshatambua kabisa ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini yeye halikuwa deserve kuyapata hayo mambo. Watu wakajiuliza ni kwa nini sasa Zari Hassan ameweza pia kuweka dedication ya wewe wimbo wa Mbosso ya kwamba hizo salamu ambazo Mondi anaendelea kumtumia kupitia watoto zimemfikia, wala asiofu, yuko salama kabisa, wala yani asijali, ya analishwa vinono.
Jamani, na vingine vingi ambavyo yeye anajilia. Kwa hiyo amini tu ya kwamba anadekezwa kinoma noma, amwache of course, kwa sababu sasa hivi ameshasahau yote, yeye yuko na maisha yake mengine. Hii kitendo ambacho Zari Hassan ameamua ya kwamba watoto wa wao wana communicate na baba yao si kitu kibaya, ni kitu ambacho kiko poa, lakini kwa namna moja ama nyingine watu wanazungumza, wanafunguka ya kwamba maybe kinaweza kikaleta sintofahamu baadaye, maana kumbuka wale watoto lazima tu waunganishe tena baba yao na mama yao. Tunamzungumzia Zari Hassan pamoja na Diamondplatnumz, ambako ukiangalia kwa haraka haraka hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa mdada Tanasha Donna Oketch, maana tunamfahamu Zari Hassan si haba. Zari Hassan ni mtamu jamani, ni mdada ambaye kiukweli anajiweza. Kwanza ni mtanashati, kwanza ni beautiful, anajipenda, anajiweka vizuri, azeeki ingawa age imeenda. Kwa hiyo yani kiukweli kabisa hii communication ya watoto na baba itazidi kumleta Diamondplatnumz karibu sana na Zari Hassan, ingawa Zari Hassan anajitahidi sana kupiga vita vitu kama hivyo hapo, na anaamua kabisa kujiweka mbali, hataki kuingia kabisa kwenye hayo masuala ya watoto wakiwa na communicate na baba yao. Tunamzungumzia Chibu Diamondplatnumz, star mwenye nyota yake hapa mjini. Kwa hiyo mdada Zari Hassan mama watano, naye mwanamke ambaye ana pesa yake mjini, ambaye hatishiwi lolote, bado naye pia anazidi kuonyesha ya kwamba akumbuki chochote, alafu ameshamsahau Diamondplatnumz, maana anapata vitu vizuri. Kwanza mtu ambaye ana date naye ni hadhi yake. Yani sasa hivi ni mahaba mahabati jamani, kwa mdada Zari Hassan pamoja na King Bayo wake ambaye sasa hivi anamfanya kiukweli ana feel good kila time na tabasamu alitoki usoni, alafu akimaliza kupata mahaba mazito anaelekea kwenye utajiri wake. Yani moja kati ya mdada ambaye yeye mwenyewe anajisifia, maana alihaso mwenyewe akatafuta kila kitu ambacho anakimiliki sasa hivi akiwa na baba wake ambaye ni marehemu sasa hivi, lakini bado anazidi kuenjoy, anazidi kula bata na anazidi kutengeneza more money. Hiyo ni moja tu kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi bana ina make headline katika mitandao ya kijamii kinoma noma, kulingana na jinsi ambavyo mdada Zari Hassan anazidi kuenjoy, jinsi ambavyo mdada Zari Hassan ameweka hizo dedication kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa na mind wanajiuliza ni kwa nini, na hii inaonyesha kabisa ya kwamba bado Zari Hassan bana anazidi kumwandama kinoma noma Diamondplatnumz na anarudisha malipizi, yani ni tit for tat, huku ikiwa ni unbreakable. Na yeye Zari anamwambia jamani, anadekezwa, salamu hizo zimetosha, hazitaki tena. Yeah, of course, na zinamfikiaga hizo salamu kupitia kwa kina Tiffah na Nilani. Mambo yanazidi kuwa moto jamani. Mimi nawaeleza tu ya kwamba watu wengi sana huwa wanapenda couple ya Zari Hassan pamoja na Diamondplatnumz, lakini kwa sababu tayari vitu vilishavurugika, maposti ya uwajeusi yakatokea kipindi kile, mambo yakawa mengi sana. Kiukweli tunaweza tukasema tu ya kwamba tulichanganya sukari ndani ya mchele. Mimi sijui utapikwaje ya of course, lakini ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilikuwa inanoga, watu walikuwa hawataki kuacha kuisikia, na mpaka sasa hivi bado hii story ya Diamondplatnumz kuvunja mahusiano yake kabisa na baby mama wake ambaye watu wanamkubali kinoma noma, ambaye amestick naye kwenye mahusiano kwa muda kinoma noma, mpaka wakampata Tiffah, wakaja wakampata Nilani, ndo mambo yakaingiliana kati na Jini Mkata Kamba akaweza kuingilia mahusiano hivyo. Mdada Zari akaona ngoja tu mimi niondoke nikache, maana pia ni moja kati ya mdada ambaye akubali kudhalilishwa. Pesa inampa kiburi, anao kiburi ya chapaa, ana doo chafu alafu ana kiburi kinoma noma. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na mahusiano bana, siku zote ni moja kati ya maamuzi ya watu wawili, na pia katika kuacha mahusiano na kuanzisha kile ambacho unaamini ya kwamba kitakusaidia zaidi katika upande mwingine wa pili wa mahusiano, hayo ni maamuzi pia ya watu wawili. Ama pia mmoja anaweza akaamua kama akiona sehemu ambayo anastiki hamna happiness. Mimi nahisi Zari Hassan aliamua hivyo, maana alikuwa anakaa yani moyo juu juu jamani, ndio maana alikuwa ni mdada wa michambo, IG alikuwa kiroporopo, ila siku hizi amecool kinoma noma. Mimi naona yuko happy, yuko kwenye mahusiano ambayo hayampi sana tabu. Yeah, mtu ambaye ana date naye ni mtu ambaye in public anajulikana kabisa kwamba ni baby baba wa mdada Zari Hassan, alafu pia anaonekana si mtu wa mambo mengi. That's why haijawahi kuingilia kabisa. Watu kweli wanadisi wakidai ni mume wa mtu, lakini haijawahi kuonyeshwa ni nani ambaye amefunguka na kudai kwamba huyo King Bayo wa Zari Hassan wa sasa hivi ni mume wake. Ila tu ni kwamba kwa tetesi za chini ya carpet watu wanadai hivyo, lakini uhalisia na ukweli haujawahi kuonekana. Hakuna udhibitisho ambao umewahi kutokea. Kiukweli anadekezwa, kiukweli anataka tu yale mapenzi bana ambayo yalikuwa Ya kichefuchefu atayataki tena, ya of course hataki kukumbuka tena huko nyuma. Yeye sasa hivi anataka mahusiano yake fulani hivi ambayo ni ya kipekee pekee, unique unique. Ila Dedix imefika kabisa, anaendelea kumchoka no wachibu Diamondplatnumz, akiamini kabisa ya kwamba yeye ana communicate na watoto, lakini yeye hataki kuhusishwa kabisa na hataki tena hizo salamu ambazo anatumiwa, kwa sababu yeye ni mzima, tunamuona kwenye IG, Facebook, Twitter na kwenye pia vitu vyake anavifanya vinaonekana. Kwa hiyo hataki tena salamu salamu, amezichoka mdada Zari Hassan. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ilienea sana kwenye mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi bado watu wanaidiscuss, na mimi nimekusogezea nikueleze tu ya kwamba vile ambavyo mdada Zari Hassan alikuwa amepost kwenye Insta story yake ilikuwa direct kabisa kwa mkaka Diamondplatnumz, yani ya kwamba anavyozidi communicate na wale watoto wanamtumia salamu, of course anazipata, lakini akae akijua tu ya kwamba ameshamsahau yeye, analishwa vinono jamani, na anadekezwa kinoma noma jamani. Sasa hivi bana, watu ambao wao na viroho vyao tu vinawauma kiukweli, mambo yanazidi kuwa moto kwa sababu Zari Hassan pamoja na King Bae wake wanakula bata wao kama wao, wanapata mahaba mazito, na wakitoka hapo jamani, wanaenda kuenjoy kwenye utajiri wao, si magari, si manyumba, si kuspend money kama kawaida, kwa sababu wanajua pia kuitafuta. Kwa hiyo pia lazima wajue kuispend kinoma noma. Mimi yani anao ukiniita hivyo nakuwa umetisha. Hiyo ni moja kati ya story kubwa sana. Drop that comment of yours, uzungumze. Je, ni sahihi mdada Zari Hassan kuendelea kujibu mashambulizi kwa mkaka Diamondplatnumz au ni kama anataka kuondoa amani katika penzi la Diamondplatnumz pamoja na mdada kutokea nchini Kenya Tanasha Donna Oketch? Silence, kila mmoja hatari sana. Mimi nikueleze tu, drop that comment of yours, uzungumzie kuhusiana na hii story. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.